Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
No, watu wa DM Psychology hapa hayupo hata mmoja. Hapa ndipo na watu wa MyBook, lakini DM Psychology wao ndo waloipitisha article yangu na kuona kama kuna sehemu pana mapungufu amerekebisha. Yeah.
Na tuseme hii ni sehemu ya, yani article hii ni ya kwanza, lakini ipo ina mwendelezo wake.
Iko kwa parts, ina parts tatu. Kwa hiyo tumeanza na part 1 ambao ndo hii tumeiweka na leo ndo tumeizindua rasmi.
Part 1.
Na hii ni kwa sababu unajua kipindi natoa nyimbo Asiwaze kuna media nyingi sana zilikuwa zinataka tufanye interview. Sorry kwa wale watu ambao tulishindwa, lakini kuna watu wali in time. Nilikuwa sitaki kufanya na media yoyote, lakini kuna watu wali in time pia na tukafanya nao. Lengo tuliepusha zile talauki za huku kwenda kuongea hichi, huku kwenda kuongea kile, huku kwenda kuongea kile. Na kitu ambacho sikukipenda katika nyimbo yangu ya Asiwaze ni watu kutoka kwenye nyimbo sasa na kuingia ndani ya ndoa yangu. Wanasahau kama mimi nimetumika kama mfano tu. Mimi ni msanii, naweza nikawakilisha chochote kile. Either kiwe kimenitokea au kiwe hakijanitokea. Lakini comments nyingi watu wanaihusisha sana, yani wananiweka sana mimi mbele, nilikuwa siipendi hiyo. Kwa sababu ndoa yangu mimi sio kwamba ndo chanzo au ndo ndoa kubwa Tanzania kuliko ndoa zote. Ndoa zinavunjika kila siku na watu ndoa zinaendelea kila siku. Huu ulikuwa ni mfano tu. Mimi kama msanii ilikuwa lazima nivae husika. Familia ukaenda studio kurekodi, haijawahi kutokea hiyo. Ni hivi vitu vilishapitaga. Yaani hii ni nyimbo.
Mpaka unatoa nyimbo ilikuwa muda gani tayari?
Ni muda mwingi sana, ni miezi 11 ishatokea back. Kwa hiyo unaweza ukaona hii ni nyimbo, hii ni fasihi tu, inakaa kama fasihi. Masuala ya ndoa ni yapo na yalishapitaga, lakini kutokana na nyimbo ni lazima iibue hivyo vitu vyote. Kwa hiyo mimi nilikaa kwenye engo moja tu ya kama fasihi. Na kwa mimi kama mimi nimefanikiwa. Kwa nilichokitaka nimefanikiwa 600%. Kwa sababu lengo langu mimi lilikuwa niliona vitu kama hivi vinatokea kwa watu wengi sana, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kaongea. Kwa hiyo nikasema okay, acha mimi niongee, acha mimi niliongelee ndoa. Sijawahi hata hivi katika maisha yangu yote ya muziki sijawahi kutunga kitu chochote kinachohusu ndoa. Kwa hiyo ilikuwa mara yangu ya kwanza, nikasema acha nijipe trial na mwenyewe nione na nawezaje kuiongelea ndoa. Lakini hata DMs nilizokuwa nazo ni hatari. Mimi mbona hakuna chochote kilichonitokea, kuna watu vimewatokea vitu. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna watu wana machungu mengi lakini wanayo. Lakini kwa kupitia mimi wengine wamepata relief, wanasema da, yani mzee hivi na hivi. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa si kitu changu, na mimi sipendi kuwekwa kama icon ya ndoa. Ndio maana nikihusishwa kwenye interview zingine nakataga kabisa, sema no, tuongelee tu kuhusu muziki. Kwa sababu ukiongea kuhusu ndoa mimi nitaonekana natoka sana kimbele mbele kila siku kwenye ndoa ndoa, kama ndoa yangu ndoa haijawahi kutokea dunia hii. No, sio.
Okay, Stamina, wakati mke wa nani akiwa anahojiwa wa Roma alielezea namna ambavyo ni mtu mkubwa mwanamke walivyokuchukulia baada ya kutoa ile nyimbo.
Yeah.
Labda ushajaribu hata kuwasiliana nao, kwa sababu hata mke wako alipatwa na matatizo kutokana na ile nyimbo.
No, mi nimeishi kwenye muziki. Kwa sababu unaweza kuona kabisa mbali na muziki kuna perception nyingine pia nyingi tu zimetoka mtaani. Oh, huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi. Mimi hizo zote mimi ni masikio yangu kama yameziba hivi. Kwa sababu lengo langu mimi alikuwa hilo. Lengo langu mimi sio nitoe stories za udaku wala nitoe vitu vingi. Lengo langu mimi nataka nikae kwenye muziki. Muziki wangu umesaidia watu. Basi kama umesaidia mimi nimefanikiwa. Kwa hiyo either mtu aipokee kwa ubaya au aipokee kwa uzuri, lengo langu sio kwenye kupokea kwenye ubaya wala uzuri. Lengo langu ni kufikisha ujumbe kwa hadhira ambao ndo kazi yangu nawafanya mimi kama Fanani kwa fasihi. Kwa hiyo ukitoa vitu kama hivi lazima kuna mtu mwingine lazima ajisikie vibaya, mwingine asipende, mwingine akakipenda. Lazima huwezi kukataa. Au ni mawazo ya kila mtu na huwezi kumzuia. Lakini je, mimi lengo langu limetimia? Lengo langu kwa kuwasilisha fasihi, basi nimewasilisha 100%. Mimi nimefanikiwa kama Fanani.